Poa, niko poa. Mungu mwema kabisa. Yes. Yes.
Yes, kwa nini?
Ilikuwa nzuri.
Kwenye chama lako mmetoa sare, lakini watani pia wametoa sare.
Nimefurahi kuona vilabu vya shirikisho vimepata ushindi. Nimefurahi kuona vilabu vya shirikisho vimepata ushindi.
Ushindi?
Mm.
Sare ni ushindi?
Shirikisho. Azam sikashinda?
Ndio.
Eh, si ndio shirikisho?
Hasa hujamaliza sasa kusema shirikisho. Wengine watakuwa hawaelewi.
Kombe la shirikisho.
Ndio ungesema sasa hivi. Kwa maana mimi umesema shirikisho nikashangaa.
Eh.
Kwa hiyo umefurahia Azam kupata matokeo basi ya ushindi.
Ana pointi 6.
Ndio.
Anajisogeza.
Ah.
Eh. Hiki ndio kilichonifurahisha weekend hii.
Hizi sare hazijakufurahisha.
Na yule alofungwa pia hajanifurahisha.
Nani kafungwa? Singida.
Yes.
Lakini Dosa, tuanzie kwenye mchezo wa kwanza ambapo Yanga alikuwa nyumbani akicheza na Al Ahly kule visiwani Zanzibar, akaondoka na sare ya 1-1. Mchezo ulivyokuwa ulikuwa mchezo mzuri. Yanga anaanza kupata goli, Al Ahly wanakuja wanasawazisha. Kwa namna ambavyo ulitazama huo mchezo, tukianza kuzungumzia, ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwa Yanga na pengine wangeweza kupata matokeo lakini ilishindikana?
Yes, binafsi niwapongeze. Walicheza vizuri hususan first half. Kipindi cha pili National akaritani akawa bora yeye. Mechi ikawa ya National, dakika 90 Yanga 1, National 1. Nini kimetukwamisha? Nini kimetuondoa alama tatu? Tulijisahau. Tuliamini kulinda zaidi kuliko kushambulia. Unapocheza na timu kubwa kama National, unapocheza kwenye ardhi yako ya nyumbani, unatakiwa ushambulie dakika zote. Tumeshambulia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumeona ni muda sahihi wa kulinda. National wakachukua udhaifu wetu wakapata goli. So far mechi ilikuwa nzuri, tunawapongeza wachezaji, alama 1, tunajisogeza kwenye alama 5.
Lakini tunaangalia unacheza na nani?
Yes.
National ile hatari.
Tunafahamu.
Hata ile sare Yanga wamshukuru Mungu.
Tunafahamu. Lakini ili uwe mkubwa ni lazima upambane na wakubwa. Ili uwe bora ni lazima uvifunge vilabu bora. Juzi ilikuwa ni siku yetu ya kumfunga National. Yes.
Na ilikuwa inawezekana.
100%. Ndio maana nikasema kama Yanga wachezaji wangeamua kumpress dakika zote National, National asingepata goli. Kuna namna National nilimuona alishakata moto. Kuna namna National nilimwangalia nikaona kabisa ameshakata tamaa na huu mchezo. Bado tuna changamoto ya wachezaji kukosa magoli. Na mara kwa mara na tunapozungumza mimi na wewe nakwambia mashindano ya CAF Champions League ni mashindano makubwa. Ni mashindano namba 1 kwenye bara la Afrika ngazi ya vilabu. Usitarajie wala usidhani kwamba kwenye mchezo mmoja unaweza ukapata nafasi tatu. Kaangalia kwenye mchezo wa juzi kwa upande wa National. National kapata nafasi 2, kafunga goli 1. National kapata nafasi 2, kafunga goli 1. Sisi tumepata nafasi 3, tumefunga goli 1. Bado tuna changamoto ya umaliziaji. Bado tuna changamoto ya kutumia nafasi. Na ili waambieni wachezaji wetu, tuna shauku sana sisi kucheza robo finali kubwa. Kama tukiendelea, tuna shauku. Shauku ni hamu. Ukisema nafasi na maana tushaingia robo finali. Mimi umesoma Kiswahili fasaha? Eh? Sijui umeona vizuri. Kwa hiyo waambie wachezaji wanapopata nafasi wasizichezee. Juzi tumeona nafasi ambayo aliipata Maxi. Kwa matarajio ya wanayanga wengi waliamini Maxi anashinda lile goli. Amepoteza nafasi, anakosa utulivu, tunaondoka na alama 1 nyumbani. Ni alama nzuri, lakini lazima wachezaji wahakikishe wanapopata nafasi 3 watumie 2.
National sasa hivi waanze kuiogopa Yanga ukiwa unakutana nayo hasa kwenye uwanja wa nyumbani.
Always National anapokuja kucheza kwenye ardhi ya nyumbani na Yanga inakuwa ni mechi ngumu sana.
Na ndio maana kwenye historia ya National inawezekana mara zote tulizokutana nazo nyumbani katufunga mara moja. Inawezekana. Kumbukumbu yangu inaniambia 2009. Na sisi tulimfunga mara moja hapa nyumbani. Wakati huo meme wewe bado. Kwa hiyo National anapokutana na Yanga kwenye ardhi ya nyumbani, National anapata upinzani. Na mechi inakuwa ngumu na mechi inakuwa nzuri. Lakini bado mechi inakuwa ni ya kuvutia kwa pande zote mbili. Changamoto ni moja, wachezaji kutumia nafasi. Lakini kwenye kuposesi, kwenye kulinda, alhamdulillah wachezaji wetu hivi sasa wameimarika kwa kiasi kikubwa.
Twende kwenye calculator Dosa. Yanga sasa hivi ana alama 5 ukiangalia kwenye kundi lao na ukitazama na mechi ambayo anakwenda kucheza dhidi ya FAR Rabat ambayo anacheza tarehe 7. Na FAR Rabat wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani na wao huwa inakuwa kama Al Ahly tu vile. Ukitazama namna ambavyo Yanga anacheza na pointi alizonazo na mpinzani ambaye anakwenda kucheza naye, unaiona nafasi ya Yanga ikishinda kule ama kupata nafasi ya kupata walau hata pointi moja na kuweza kwenda kwenye hatua ya robo finali, au ni mapema sana kuzungumza hili?
Mimi niliamini tangu kundi linatangazwa ili Yanga aende robo finali, ili Yanga afuzu robo finali, ni lazima ukote alama 4 kutoka kwa FAR Rabat. Kaokota 3 nyumbani, anadaiwa alama 1. Mwenye macho ambiwi tazama. Wachezaji wao ndo ni jukumu la kuondoa hii calculator ambayo kuna baadhi ya watu wanatupigia mahesabu. Wachezaji waende wakapambane. Kama tukishindwa kumfunga FAR Rabat nyumbani kwake, tuokote alama 1. Na inawezekana, itawezekana ikiwa wachezaji watatumia nafasi. Lakini ikiwa wachezaji control nyumba, wachezaji wanajitafuta mpapate mpapate, hatuwezi tukafuzu.
Lakini nafasi ile unaiona.
Alama hii moja. Mashaka yangu yasije kanirudisha kama msimu uliopita, tulihitajika goli moja twende robo afu tukashindwa kulipata. Memo, tuko nyuma ya wachezaji. Dua zetu, sala zetu ni kwa wao. Wakishindwa kupata alama 3, alama 1 inatupeleka robo finali. Alama 1 sisi tutakuwa tuna 6. Tunakuja kucheza mchezo wetu wa nyumbani. Dua udai. Tunashinda mchezo wetu nyumbani, tunakuwa na alama 9. Tumeingia robo finali. Kwa hiyo wachezaji na technical staff pamoja na viongozi wasahau kabisa mchezo tuliocheza Zanzibar. Jukumu letu, dhamira yetu, nia yetu tunaipeleka Morocco. Mimi naamini inawezekana kuchukua alama 1 Morocco.
Sawa. Dosa, jana bwana mchezo umemalizika, mnyama akapata sare na yeye kwenye uwanja wa nyumbani pale Benjamin Mkapa, uwanja ambao Simba amekuwa akizungumza kwamba pale hatoki mtu, lakini siku hizi watu wanatoka. Tumeona jana baada ya kurusha ngumi, kumrushia ngumi mwenyekiti, mpaka klabu ya Simba ikatoa tamko na kutoa onyo kwa mashabiki ambao wanafanya kitendo hicho na wengine walichofanya hicho wachukuliwe hatua kali za kisheria. Unalizungumziaje hilo? Lakini kwenye mchezo husika pointi moja Simba anapata na kwenye kundi anakuwa na pointi moja peke yake. Watu wanasema safari yake imekwisha. Mengi ambayo yanazungumzwa kwa mnyama, watu wameshakata tamaa.
Sijui nianzie wapi kuhadisia Simba.
Anza kwenye mchezo basi bosi.
Lakini Simba inanikumbusha kipindi tunasoma shule, kipindi cha hisabati. Mwalimu anachukua vipindi viwili. Kila mwalimu kwenye kipindi chake anachukua dakika 45. Lakini mwalimu wa hesabu anachukua vipindi viwili dakika 90. Ndio unaweza ukapata muda wa kuizungumzia Simba. Maana unaweza kuizungumzia uwanjani, uwanjani hakutoshi. Ukaja kuwazungumzia mashabiki, mashabiki hawatoshi. Ukaja ukamzungumzia mwenyekiti, bado muda hautoshi.
Ukisummarize basi.
Niwapongeze Simba. Kwa kusummarize niwapongeze Simba.
Unawapongeza kwa lipi sasa?
Kwa kupata alama 1. Ingekuwa ni jambo la aibu, ingekuwa ni jambo la kifedhea Simba anacheza mechi 4 bila alama 1. Mungu kawa upande wao.
Lakini Memo,
Haya sio ya kucheka Dosa.
Wakati mwingine msiba pia watu wanacheka.
Usicheke
Msiba ukiwa kindugu, msiba ukiwa kitani, watu wanafurahi, watu wanakimbia mpaka na jeneza.
Ila kwa tulipofikia upasi kucheka.
Mlipofikia au walipofikia?
Tulipofikia si swala la kitaifa bwana. Lazima kuweka doti.
Unajua Simba ilivyoanza na siku ya jana ni tofauti. Mimi nawapongeza kuona namna jana walivyocheza ule mpira wao. Sana sana. Jana wamenikumbusha lile neno this is Simba. Jana wamenikumbusha kwa Mkapa toki mtu. Jana. Kwa hiyo kuna namna Memo ya kuwapongeza wachezaji wa Simba, technical ya Simba na viongozi wa Simba. Wamecheza mpira mwingi ila bahati haikuwa kwao. Lakini moja ya mechi ambayo Simba hawatoisahau ni mechi ya Simba vs Esperance da Tunis ya jana, mechi bora sana kwa sisi ambao tunaangalia mpira kwa macho yote. Kama
Unataka upate matokeo unapata alama moja.
Yeah, no. Mwanzo uliniambia mechi ya Yanga na National ilikuwa ni mechi nzuri. Matokeo yalikuwaje?
Sare. Lakini sasa hapo wanaangalia wanacheza na nani? Hasa
Esperance da Tunis ni bingwa mara 4 wa CAF Champions League.
Al Ahly.
Al Ahly mara 11.
Nani mkubwa?
Wanakaribiana. Sijui umeelewa vizuri. Mkubwa National.
Nani kacheza na timu kubwa?
Yanga.
Nani alikuwa na timu mechi nzuri?
Unajua Memo, nimekuelewa. Nimekuelewa. Kwa hiyo mimi nimewapongeza kwa namna wanavyo develop kwenye uchezaji. Wanalinda vizuri, wanashambulia vizuri, wanatengeneza nafasi vizuri na bado wanafunga. Ila bahati haikuwa kwao.
Kwa nini wamrushie ngumu mwenyekiti?
Yes. Ndio maana nikasema wanahitaji muda kuwazungumzia Simba. Lakini mimi na wewe tunaweza tukaujiulizana, kwa nini mashabiki wa Simba wanamshutumu sana Mangungu?
Kwa nini? Ikifungwa Mangungu, wakishinda au wachezaji
Mo au kocha. Sipati picha Simba angeshinda ule mchezo wa jana. Ungesikia ile Gueye sio mchezo. Kile kichwa cha Kagoma sio mchezo. Ile pasi ya Chama sio mchezo. Si ama maneno ungesikia. Lakini timu imetoa suluhu, wanamtukana Mangungu, wanataka kumpiga Mangungu, wanamdhalilisha Mangungu. Hii sio sawa. Mimi nadhani inawezekana mashabiki wa Simba hawajui kiongozi wao asili ni nani. Yes.
Asili.
Yeah.
Unamaanisha nini?
Inawezekana mashabiki wa Simba hawajui ni nani anaratibu mambo ya Simba kwenye timu yao. Yes. Ndio maana. Lakini wakisoma ibara zao vizuri watakuja kugundua kwamba mwenyekiti wa klabu akiingia kwenye kikao cha bodi anakuwa ni mjumbe. Hana tofauti na Kisugu. Yaani mwenyekiti Mangungu akiingia kwenye mkutano wa bodi ambayo inaongozwa na nani, mzee Magori, anakuwa hana tofauti na Mikoi Kisugu. Hana tofauti na Sefu wa Simba. Ili mashabiki wa Simba walijui. Lakini moja ya kiongozi ambaye jana alitakiwa kuvamiwa alikuwa ni Magori. Kama mfalme.
Sasa msimu jana Simba walifika kwenye hatua ya fainali kombe la shirikisho. Wengi wakaamini kwamba pengine hii wanaanza vizuri Simba, kwamba kwenye Champions League watafanya vizuri, lakini cha ajabu wanaishia kwenye hatua ya makundi. Bila shaka umeshaiona njia nyeupe kwamba Simba hawana namna ya kufanya tena, kwamba wakubali msimu huu wamepoteza. Unaweza ukasema hii wamefeli dhahiri shaili, ama tu ni kutokana na usajili ambao wanaufanya, maingizo mapya, ndio maana kuna kuingia kuna kutoka, amekuja kocha anaingia anatoka, ndio pengine limechangia hili.
Mimi nafikiri ni wao tu kutokujua. Wakati Madrid anachukua UEFA Champions League msimu uliofuata hata makundi ya kutoboa. Maisha yale yapo kwenye mpira.
Ya kwa lugha nyepesi wamefeli, lakini hawakufeli kiasi ya kwamba mashabiki wa Simba waje wamvamie mwenyekiti.
Wamvamie nani sasa? Washauri yani labda pengine kama jana hivi wangemvamia.
Wakasome ibara. Shida mashabiki wa Simba baadhi yao hawataki kufikirisha akili. Ndio maana nikasema mwanzo, kama wakisoma ibara vizuri wangekuja kugundua adui yao namba moja sio Mangungu, adui yao namba moja ni nani? Ni mzee. Lakini kwa kuwa Murtaza Mangungu hana bahati, janga limemwangukia yeye. Asante.